Ndio maana leo unapatana na imamu anasoma ayat za adhabu, wewe moyo unakukatika ile kuwa watu watakavyoadhibiwa motoni, alafu yeye ndio yuwafanya hivi kabisa, anazidi kuipamba ile sauti. Maskini hajui anachokisoma. Sababu gani? Aya za adhabu, lakini mwenyewe anafurahi vile sauti inaenda vile anavyotaka, sababu haijui. Na wingi wetu tuko hivyo. Sasa hii Qur'an itakuwa hoja juu yako, itakupeleka motoni moja kwa moja motoni, ikiwa utafanya kama walivyofanya waliopewa Taurati, wakaisoma wakaihifadhi, lakini hawakuifanyia kazi, wakawachia wenyewe walimu. Sababu alquranu hujjatun lak au alaik, Qur'ani ni hoja kwako wewe mwanafunzi au ni hoja juu yako. Ukisoma ukaweka nia nyingine, umeshajipoteza kabisa tena. Qur'ani nataka tawadhu, kuwa jidogoshe mbele ya Qur'ani, ijue ndani nje. Soma Qur'ani, hakikisha inakugusa. Ukisoma vitu vya adhabu unalia. Hii ndio Qur'ani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Thumma amma ba'd. Nitangulize kukuhusieni juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na tuwe ni wenye kushikamana na ucha Mungu katika dunia hii na maisha haya. Hakika laqad faza almuttaqun, basi wamefaulu na kufuzu wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Nataka nizungumze kwa haraka sana kuhusiana umuhimu wa kusoma dini na fadhila yake. Usomaji wa dini mnaweza kuona tu kama mnateseka hivi, mnainuka saa 9, saa 10, lakini wallahi kuna fadhila kubwa sana anazipata mwanafunzi katika kusoma dini yake. Lau mwanafunzi huyu atakuwa na yakini na fadhila hizi, basi mambo ya kidunia yote kwake atayaona hajapoteza kitu. Mwingine akiwa na yakini zaidi ya fadhila hizi, atajikuta kuwa mpaka hata holiday ikija hana hamu ya kwenda makwao. Naweza kuona kama kichekesho. Nani hapa nyote mnatamani ifike holiday, siku za ninio mmefunga mnaenda makwenu. Lakini kiukweli mwanafunzi ana fadhila kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jaa rajulun ila Abi Darda wa huwa bidimashq. Bwana mmoja alikuja Dimashq alipokuwa sahaba huyu akiitwa Abu Darda. Faqala, akasema kumwambia yule sahaba yule sahaba akasema kumwambia huyu bwana aliyekuja Abu Darda radhiyallahu anhu, anamwambia huyu bwana, ma aqdamaka ya akhi, kilichokuleta mpaka hapa, umetoka mji wako huko ulipotoka mpaka hapa, kimekuleta ni nini? Qala hadithun, kilichonileta mimi ni hadithi. Sami'tu annaka tuhadith an rasulillah, nimesikia kuwa kuna sahaba sehemu fulani amepokea kutoka kwa mtume, amesoma katika wanafunzi wa mtume. Niliposikia nikatoka nilipotoka mpaka hapa kuja kusikiza na mimi kuisoma dini yangu kwako wewe. Qala ama qadimta litijara? Qala la. Qala ama qadimta lihajatin? Qala la. Huyu sahaba anamuuliza, hivi hakuna haja nyingine imekuleta? Anasema la. Biashara nini? Anamwambia la, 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 mimi nimekuja kwa ajili ya hadithi tu na kuijua Qur'ani kwako wewe. Yule sahaba akamwambia, basi faqad sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, basi haya ninayokueleza saizi nimemsikia mtume akisema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, mwenye kuchukua njia, yani anatoka kwao au anatoka nyumbani au anatoka kokote, anakuja hapa kusoma, popote anapokwenda kusoma, basi sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah anamfanyia wepesi njia yake ya kuelekea peponi. Si lazima uwe unatembea njiani. Hata yule ambaye kwamba amekaa anasoma, huyu yuko kwenye njia ya kusoma, sababu bado unaendelea kusoma, uko njiani wewe kwenye masomo.
Huyu anahesabika yuko kwenye njia. Basi Mtume anasema, sahaba huyu anamwambia huyu bwana kuwa nimemsikia mwenyewe Mtume akisema, anayechukua njia kwa ajili ya kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah humsailishia njia ya kuelekea peponi. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna. Kisha sio hilo tu, angalia njia ya kwenda peponi. Mwanafunzi yoyote anapokufa hali ya kuwa ni talibul ilm, basi ajue njia yake ya kuelekea peponi ni sahali mno kuliko wafanyabiashara, kuliko wale mlioacha nyumbani, wazazi, sijui manani, maami, manani hao wote wale, baba mdogo nyumbani, walioko wana biashara, wanaosoma ma university, wote wale, wallahi hakuna ambaye kwamba njia yake ni sahali ya kwenda peponi kama mwanafunzi wa dini. Anapolijua mwanafunzi anaogopa hata kurudi nyumbani, sababu hayuko tena kwenye njia nini, isipokuwa akiwa nyumbani bado anafuatilia durusa, anasikiza. Basi mwanafunzi huyu anajua kuwa mimi madamu nasoma dini, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila janna. Hili la kwanza. Angalia fadhila ya kwanza, wewe na pepo kuna njia sana sana. Pili, wa innal malaika latadau ajnihataha li talibil ilm ridhan bima yasna, kisha malaika huteremsha mbawa zao chini, wakaweka mbawa zao chini kwa mwanafunzi anayesoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ridhan bima yasna, kwa kuridhika kabisa. Binadamu waridhiki na wewe. Yani hapa tu tunaposoma sisi, kuna mmoja hakupendi, kuna hivi huyu, kuna vile. Sasa malaika, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema malaika wote wanaridhika na mwanafunzi. Kisha sio kuridhika kwetu sisi, unamwambia mtu ukionyesha ishara ya kuridhika, unamwambia awe bwana nakuvulia kofia. Sio kwa utavua kofia kweli. Jeshini wanavua kofia wanaweka hapa kuonesha kuwa mimi nimeridhika na huyu anayepita mbele yangu au ananipigia saluti. Lakini sio jeshi, sio watu, sio chochote. Malaika latadau ajnihataha litalib alilm ridhan bima yasna, malaika huridhika na mpaka kuweka mbawa zao chini kwa kuridhika huyu mwanafunzi anachokifanya. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana unalolifanya wewe. Unaweza ona kama wateswa, kuinuka alfajiri kusoma, unahifadhi Qur'an, umefika juzuu ya kadha, unaenda, unaona kama unateseka vile, lakini wallahi malaika wanaridhika na wewe. Hii ni fadhila ya pili. Fadhila ya tatu, wa innal alima la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fi al-ard hatta al-hitanu fi al-bahr. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, na mwanachuoni sasa, ukumbuke fadhila ya kwanza ni kutoka kwenda kusoma. Njia yako kwenda peponi imesahilishiwa. Unaposoma malaika wanaridhika na wewe. Unapofikia kuwa mwanachuoni, Mtume anasema wa innal alima, na hakika mwanachuoni, la yastaghfiru lahu, wanamtakia yeye msamaha, man fil ardhi wa man fis sama, viumbe vyote vilikuwa katika ardhi, wanyama, wadudu wote, miti, kila madamu ni kiumbe kiko kwenye ardhi kinamuombea mwanachuoni msamaha, man fil ardhi wa man fis sama hatta alhitanu fil bahr, mpaka samaki baharini. Mtume anatia taukid kufahamisha kuwa mpaka samaki baharini wanamuombea msamaha nani? Mwanachuoni. Sasa unaposoma njia yako ya kuelekea peponi imesahilishwa. Unaposoma vile vile malaika wanaweka mbawa chini kuridhika na wewe. Unaposoma ukawa mwanachuoni wa innal alima la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fil ardh. Mwanachuoni awe anafundisha, amelala, anazungumza, anatembea, lakini ni mwanachuoni, anafanyia kazi, anafundisha, anasomesha, anasoma. Huyu anamuombea msamaha viumbe vyote katika ardhi, man fi samawati wa man fil ardh, waliokuwa mbinguni malaika. Bali baadhi ya wanachuoni wanasema na manabii, sababu Mtume alipoenda Isra al-Mi'raj alikutana na manabii fi sama. Walioko mbinguni na walioko kwenye ardhi wote wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, msamehe mja wako fulani, msamehe mja wako fulani. Hii ni hadithi, sio maneno yangu wala sio maneno ya mtu yoyote. Mtume anasema maneno haya. Sasa jiulize wewe kama mwanafunzi, nataka nisome, nipambane sana mwanzo kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Pili, Malaika wataridhika wenyewe kwa ajili nasoma dini. Tatu, nipambane nifike kwenye daraja la wanachuoni, na mimi niwe naombewa msamaha, sio kwa ajili ya kujulikana wewe ni mwanachuoni, la, waniombee msamaha mimi viumbe wengine. Niwe nimelala nimeamka, viumbe wananiombea msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe mwenyewe unajiombea msamaha mara kwa mara. Hii ni fadhila katika fadhila za kusoma dini. Vile vile katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, majtamaa qaumun fi baiti min buyutillah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa dhakarahum Allahu fi man inda wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffathum al-malaika wa dhakarahum Allahu fi man inda. Hadithi hii Mtume anasema majtamaa qaumun fi baiti min buyutillah, hawatajikusanya watu katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, kama hivi tumejikusanya. Yatluna kitab Allah, wanasoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wayatadarasunahu bainahum, na wanafundishana wao kwa wao, wanafundishana Qur'ani na Sunna, wanafundishana dini. Umekaa unasikiza au umekaa unafundisha, wote wanaingia kwenye hadithi hii. Illa nazalat alaihim sakina, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala huwateremshia au huteremka kwa wao sakina, utulivu. Lakini kwa sharti uwe unasoma ikhlasan lillah. Ikiwa unasoma kwa kuwa umelazimishwa na mzazi, ama uko hapo unasumbua walimu kwa kuwa umeletwa tu, huna budi, lakini hutaki wewe jambo hili, unatamani lini mtafunga urudi nyumbani, yani huoni fadhila ile, huwezi kuona sakina, ule utulivu wa roho huwezi kuupata wa moyo, isipokuwa ukiipenda Qur'ani kweli kweli, ukawa unaisoma na unaifanyia kazi na unasoma kwa mashekhe, husumbuani na walimu, unasoma ikhlasan lillah, kwa ajili ya Allah pekee. Nataka niisome Qur'ani, niijue ndani nje Qur'ani, niijue dini yangu, nisije nikakutana na Mola wangu dini sijui. Basi mwanafunzi huyu, Mtume anasema, au watu hawa wenye kujikusanya, illa nazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhum rahma, na rahma vile vile inayoteremkia inawafinika rahma, wa haffathumul malaika, na malaika huwazunguka na kuwafinika na mbawa zao, huwazunguka wale walioko msikitini na wanasoma dini. Wa haffathumul malaika wa dhakarahumullahu fi man inda. Wanachuoni wanasema lau ingekuwa kusoma dini hakuna fadhila isipokuwa hii moja iliyotajwa hapa pekee ya mwisho, ingetosha kuwa talabul ilm ni min afdali wa ajalli alibadat, ingekuwa ni katika ibada kubwa. Wa dhakarahumullahu fi man inda, na Allah huwataja kwa wale ambao kwamba wako mbinguni, malaika. Angalia anayekutaja ni nani, angalia unatajwa kwa nani, angalia anayetajwa ni nani. Wadhakarahumullah, na Allah huwataja wale wenye kukaa msikitini wakasoma dini yao, wakasoma Qur'ani, wakafundishana, basi Allah huwataja wale mbele ya malaika. Unatajwa wewe mbele ya malaika wakiwemo Jibril na wengineo, wanajua katika ardhi kuna mtu fulani. Kam min majhulin fil ardh ma'rufun fis sama, watu wangapi hawajulikani katika ardhi, lakini mbinguni ni watu maarufu sana. Na wangapi, kam min ma'rufin fil ardh majhulun fis sama, na wangapi ni watu mainfluencer zao, sijui mayutuba, huku watu wote wanawajua, lakini mbinguni sio chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mwanafunzi anatajika mbele, anatajwa na Allah mbele ya malaika. Wewe leo lau rais atakutaja au kapiga picha na rais, utamkuta mwingine picha ile anaiwekea paka fremu nyumbani. Kizazi na kizazi kitakachokuja wataambiwa, mimi nilikuwa nakaa hivi na rais, lishawahi kukaa hivi na rais, lishawahi kumsalimia, lishawahi. Lakini mwanafunzi haijui fadhila kuwa sisi tunatajwa na Allah. Hivi kweli hapa tumekaa sisi, Allah subhanahu wa ta'ala tunamwomba tutakabalie, tunatajwa na Allah mbele ya malaika. Ni fadhila kubwa sana, mwanafunzi anatakana aivute ile hisia yake, hapa ndipo Allah ananitaja, ananijua mimi. Kila mmoja anajulikana, lakini kuna kujulikana na ukatajwa. Kisha unatajwa mbele ya nani? Mbele ya Jibril na malaika wengine wote. Anayetajwa ni mimi na wewe ambaye kwamba tumekaa tunasoma dini. Hii fadhila lau hizi fadhila, na ziko nyingi fadhila za wanafunzi, lakini lazima uwe mukhlis.
Ukusudie kuwa nasoma dini mimi kwa ajili ya Allah pekee, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alquranu hujjatun lak au alaik, hii Qur'ani unayosoma ni hoja kwako wewe au ni hoja juu yako, ima ikupeleke peponi au ikupeleke motoni. Utasoma Qur'ani na huenda ikakupeleka motoni, wa iyadhan billah. Allah tuepushe na hilo. Unaweza kusoma Qur'ani ukaijua ukaihifadhi na bado ukapelekwa motoni. Kwa nini? Sababu husomi kwa ajili ya Allah. Mtume alipowazungumza wale watu watatu watakaoingizwa motoni, katika watu watatu Mtume aliwataja akasema, fayuta bialim, siku ya Kiyama ataletwa mwanachuoni. Yuta bialimin yaum alqiyama, ataletwa mwanachuoni siku ya Kiyama. Fayuqalu lahu madha faalt, umefanya nini wewe duniani? Fayaqulu taallamtu wa allamtu liajlika ya Rab, atasema nilisoma nikafundisha. Sio kusoma pekee, bali alisoma na akakita kwenye elimu kisha akafundisha. Fayuqalu lahu, ataambiwa kadhabta, umesema uongo. Taallamta liyuqal lak alim, wewe umesoma kwa ajili uitwe mwanachuoni. Faqad qila, turakiz na haya maneno ya mwisho hapa, basi ilisemekana. Ina maana hivi, kuna watu sisi duniani tutawajua kabisa hawa ni wanachuoni na tukawaita. Allah atamwambia huyu mtu faqad qila, basi uliitwa. Si kwa eti ulikuwa tu mwanachuoni watu hawakutambui. Ulikuwa mwanachuoni, ulisoma dini mpaka ukafikia daraja la wanachuoni na watu wakakuita mwanachuoni na ukafundisha na ukasoma, lakini taallamta liyuqalu lak alimun faqad qila, wewe ulisoma ili uitwe mwanachuoni, hukusoma kwa ajili ya Allah. Ulisoma na mimi shekhe fulani wasoma vizuri, wapewa msikiti fulani aswalishe, nitaka na mimi nikirudi nikaswalishe sehemu fulani, na mimi nitaka nihifadhi Mwanza nzima niwe na wangaria kwenye Qur'ani. Ufahamu ya kuwa mwanachuoni siku ya Kiyama ataambiwa wewe ulisoma kwa ajili ya watu, hukusoma kwa ajili ya Allah. Fayu'maru wa yushabu ila nar, Allah atatoa amri, huyu bwana atapelekwa moja kwa moja mpaka motoni. Na duniani watu wote walikubaliana huu ni mwanachuoni. Sababu alquranu hujjatun lak au alaik, Qur'ani ni hoja kwako wewe mwanafunzi au ni hoja juu yako. Ukisoma ukaweka nia nyingine, umeshajipoteza kabisa, tena unapoteza muda wako, afadhali ukafanya biashara. Lakini soma uiweke nia yangu mimi, sawa nitakuwa na sauti nzuri nisiwe na sauti nzuri, lakini nataka nisome Qur'ani, ifike sehemu Qur'ani naisoma naijua ndani tafsiri, naijua Qur'ani. Mathalu alladhina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha. Ibn Kathir anasema kamathali haula alladhina u'tu at-taurat wa lam yahmiluha, mfano wa hao waliopewa Taurat lakini hawakubeba. Vipi Allah anasema tuliwabebesha lakini hawakubeba? Qara'uhu lafdhan wa hafidhuhu hifdhan walakin lam ya'malu bimuqtadhah. Ibn Kathir anasema kuwa hawa waliisoma Taurat na wakaihifadhi kweli kweli, kama vile tunavyofanya sisi, tunaisoma tunaihifadhi, lakini lam ya'malu bimuqtadha, hawakuifanyia kazi ile Qur'ani na nini Taurati inavyowafundisha, hawakuifanyia kazi, hawakuijua aslan, wala hawaisomi tafsiri ya Qur'ani wala hawataki kujua. Madamu amehifadhi, ana sauti nzuri, ya tayari anataka kuwa imamu. Ndio maana leo unapatana na imamu anasoma ayat za adhabu, wewe moyo unakukatika ile kuwa watu watakavyoadhibiwa motoni, alafu yeye ndio yuwafanya hivi kabisa, anazidi kuipamba ile sauti. Maskini hajui anachokisoma. Sababu gani? Aya za adhabu, lakini mwenyewe anafurahi vile sauti inaenda vile anavyotaka, sababu haijui. Na wingi wetu tuko hivyo. Sasa hii Qur'ani itakuwa hoja juu yako, itakupeleka motoni moja kwa moja motoni, ikiwa utafanya kama walivyofanya waliopewa Taurati, wakaisoma wakaihifadhi, lakini hawakuifanyia kazi, wakawachia wenyewe walimu. Ukitoka hapa wewe umehifadhi, ushamaliza, shekhe, basi wewe naye khalas, Wewe unatafuta, unazunguka tu misikitini kama msanii anafanya show. Kwa msikiti huu, kesho msikiti ule, unaonesha kipaji cha sauti uliokuwa nacho. Qur'ani haitaki hivyo. Qur'ani inataka tawadhu, kuwa jidogoshe mbele ya Qur'ani, ijue ndani nje. Soma Qur'ani, hakikisha inakugusa. Ukisoma vitu vya adhabu unalia. Hii ndio Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alilia mpaka ndevu zake zikajaa machozi. Aisha anaambiwa, akhbirini bi ajabi shay'in ra'aiti min rasulillah, kitu cha ajabu ulichokiona. Akaeleza Mtume alisimama usiku akaswali, akaswali, akasoma, akasoma Qur'ani, akawa anaisoma Qur'ani huku anairudia, anasoma huku anarudia, analia mpaka ndevu zake zikajaa machozi, kifua chake kikajaa machozi, ardhi iliyokuwa pale amesimamia ikaloa machozi. Aisha anasema sijawahi kuona mandhari kama hii kwa Mtume, kitu cha ajabu ulichokiona nini? Anaisoma Qur'ani. Anakuja Bilal kumbishia, kumwambia imefika wakati wa alfajiri wa sala, anamuona Mtume kwa hali kama hii, anaambia ahakadha ya Rasulullah? Mtume anamwambia laqad unzila alayya fi hadhihi al-layla ayat wailun liman qara'aha wa lam yatadabbarha. Angalia lafdhi ni gani iliyotumika hapa, wailun liman qara'aha, ole wake atakayesoma Qur'ani aya hizo, walam yatadabbarha, kisha sizingatie. Unaona Mtume anasema nini? Hakusema tu ole wake ambaye kwamba hazingatie, mwenye kusoma Qur'ani kisha sizingatie, ole wake, ole wake, ole wake. Alisema mara tatu, wailun liman qara'aha wa lam yatadabbarha, wailun liman qara'aha wa lam yatadabbarha, wailun liman qara'aha wa lam yatadabbarha, mara tatu. Ole wake atakayesoma kisha sizingatie. Kwa hivyo ina maana Qur'ani haikutaki tu wewe usome, haikutaki tu wewe ufanyeje, eti mimi nasoma Qur'an. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Kwa nini Allah aseme tu afala yaqrauna alquran? Je, kwa nini hawasomi Quran? Afala yatadabbarun ni kule kuzingatia, unasoma huku unaelewa, unafahamu, hii subhanallah, unaenda moja aya moja baada ya nyingine. Ndio maana nikamwambia wingi wetu sisi hatuna ile tadabbur, kuzingatia Qur'ani. Kila mmoja hapa anashindana na mwenzake, anataka amchomoe kwenye sauti. Fulani ndo tahfidh pale anaswalisha, basi nitaka ni na mimi ni anamwiga mahiri yule, ngoja mimi nimtafute sijui Sudes, nimtafute Shurem, nimtafute nani, alafu nimtoe vile vile. Bali katika vichekesho nilivyoviona, kuna bwana alikuja msikiti fulani kuomba kuswalisha Ramadhani, sababu analipa vizuri. Akawaambia kuwa nitaswalisha kwa sauti ya wale maimamu mnaotaka nyinyi wa haram, mpaka pale alipolia na mimi nitalia vile vile. Sio kuwa atalia akizingatia Qur'ani, vile alivyolia Mahir na mimi nitalia vile vile. Huyu najua wazi kabisa yuko baid na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuko mbali sana. Siwarefushie sana, naona kwa haya machache tena Sheikh nafasi ya kuendeleza kusomesha kitabu kama nilivyowaambia tena, Sheikh atapata faida sana nyingi sana kwa Sheikh. Shikamaneni naye, muijue Qur'ani, mnahifadhi huku mnasoma kwa Sheikh, mnajua anaweza fundisha kitabu pengine chochote hata kama kwa fiqh, lakini mtakutana na aya atawatafsirieni, hii ni ile aya uliohifadhi kule nyuma, ndio unaijua tafsiri yake. Unasoma katika somo lengine kule, sio lazima usome tafsiri ya Qur'ani. Naam, ukishamaliza tafuta usome, lakini vile vile unaweza kusoma vitabu vingine ukajikuta kupitia vitabu vile unaijua Qur'ani ndani na ndani, sababu masomo yote mwisho wa siku yanarudi katika nini? Qur'ani wa Sunna. Kwa hivyo shikamaneni na shekhe sana na mujaribu mfaidike, muijue dini yenu na muijue fadhila ya mwanafunzi kusoma dini na kuisoma Qur'ani. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kushikamana na Qur'ani na kuwa katika ahl wa Qur'ani biidhnillah.